To my channel. And also press this bell icon.
Kibeshe, ukiangalia Simba ukiwachungulia msimu huu, unaona nafasi ya wao kuvuka kwenda hatua robo finali kombe la shirikisho Afrika?
Ya kwa jinsi ninavyoifahamu Simba katika mashindano ya kimataifa, haijalishi anacheza Confederation au anacheza klabu bingwa, lakini kwamba Simba wenzetu tunajua wanajitahidi sana kucheza mechi zao, iwe wanacheza nyumbani au wanacheza ugenini, sawa. Lakini kiukweli kwamba yani mimi siku zote nimekuwa muumini mzuri sana wa kusema kwamba kwenye ligi hatuache, lakini katika michuano ya kimataifa huyu mwenzetu Simba ametuzidi mbali sana, yani bila kunafiki, bila kuongea kwa ubaya wote, au bila yani tuseme yani hata yani bila chuki, ukweli upo hivi, Simba mechi za kimataifa anajua kuzicheza, yani anajua kuichanga karata yake, acheze nyumbani, acheze ugenini. Kwa hilo mimi nimpongeze mtani wangu. Yes.
Kwa nini unaona kwamba Simba kimataifa wako vizuri kuliko vilabu vyote ambavyo vinatokea hapa nchini kwetu Tanzania? Simba wamewazidi nini vilabu vingine?
Simba cha kwanza walichotuzidi wanaposhiriki michuano ya kimataifa, hata wakicheza klabu bingwa, wakicheza Confederation, huwa misimu yote walioshiriki kama sikosei wanaishia robo finali, tofauti na timu vilabu vingine ambavyo vinapata nafasi ya kushiriki Tanzania. Ukitoa sisi wenyewe Yanga, kufika robo finali inakuwa kwa kusuasua sana, aidha tutatolewa kwenye mtoano au kwenye makundi. Robo finali waweza wakafika, aidha usitoboe, lakini wao Simba wenzetu wamekuwa kila wanaposhiriki, yani robo finali wao imekuwa kitu cha kawaida. Kwa hiyo hapo ndio maana nasema kwamba wao wanajua kushanga karata zao vizuri, kwa sababu wenzetu wamekuwa mara nyingi sana, ila kutoka nusu pale, kutoka robo pale kwenda nusu mpaka finali ndio kwa kipengele. Lakini ndio maana mpaka sasa hivi unakuta wao wamekuwa kwenye renki ya FIFA, kwenye renki ya CAF au ya FIFA kama sikosei, wenzetu wametuzidi hata sisi Yanga. Kwa sababu gani? Kwamba mara zote wanaishia robo finali, robo finali, robo finali, robo finali. Kwa hiyo hiyo ni credit watani zangu. Yes.
Unaamini kwamba kuna kitu cha kujifunza kwa Young Africans? Young Africans nazungumzia upande wa viongozi, benchi la ufundi, nyinyi mashabiki, wanachama. Kuna kitu ambacho unakiona kabisa, kuna kitu cha kujifunza kwa Yanga, kwa Simba, vile ambavyo inaendeshwa mpaka kimataifa, mnaamini na mnaona kwamba Simba imewazidi Young Africans na vilabu vyote nchini?
Yeah, kipo cha kujifunza tena kikubwa sana, hasa kwa viongozi. Sehemu moja tu, michuano ya klabu bingwa barani Afrika au Confederation Cup, cha kujifunza kwa wenzetu Simba ni pale unapokuwa na mchezo wa nyumbani, maandalizi ya kuandaa kuhakikisha huo mchezo kivyo vyote, inyeshe mvua liwake jua, ushinde mechi, yani mechi yako ya nyumbani, haijalishi unacheza na timu ngumu kiasi gani, lakini kwamba uzichange karata zako, hasa kwa viongozi, maandalizi ndani ya pichi na nje ya pichi, yani ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Viongozi wa Simba huwa wanacheza vizuri sana katika sekta hiyo, mechi ya nyumbani, siongelei unapoenda ugenini, mechi ya nyumbani. Kwa hiyo swala hilo kwa sisi Yanga, hasa viongozi wangu la kujifunza au sehemu ya kuiga pekee ni hiyo kwamba mechi ya nyumbani lazima ushinde, yani lazima.
So unaamini kwa nini Simba unaona ni lazima washinde mechi zao za nyumbani? Wanafanya nini ambacho Yanga mnatakiwa mkiige?
Sasa kiundani, kwa sababu naweza nikaongea kwa kile ninachokifahamu mimi wanachokifanya wao, ikaonyesha kama natoa siri au kama kwa sababu sometimes kwamba unaambiwa lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Kwa hiyo tunachokisikia mara nyingi wanachokifanya Simba nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja, hasa nje ya uwanja, maandalizi ya nje ya uwanja kabla ya mechi yenyewe, wanachokifanya Simba nje ya uwanja, sawa. Simba sisi huwa tunasikia sikia, lakini siwezi nikakisema hapa kwa sababu za kiusalama, lakini kwamba yapo maandalizi yanafanyika makubwa na viongozi wanajua, na mpaka sisi yaani ikifikia mpaka mimi ni shabiki najua, basi hata viongozi wa ngazi ya juu huwa wanajua viongozi wetu. Kwa hiyo cha kujifunza ni hichi, Maandalizi makubwa yafanyike nje ya uwanja kwanza, nje ya uwanja kwanza. Sawa, yakifanyika hapo hata kushinda ndani ya uwanja inakuwa ni rahisi.
Hivi ukiangalia spirit ile ya upambanaji ya klabu ya Simba pamoja na klabu yako ya Young Africans, unaonaje upambanaji wa wachezaji katika pitch?
Hiyo unaongelea, tuongelee katika pitch mashindano yote au
Mashindano yote, yaani ile hali ya upambanaji, jinsi wachezaji wa Simba wanavyopambana katika mechi zao ambao wanazicheza za ligi na michuano ya kimataifa, lakini pia jinsi ambavyo Young Africans wanapambana katika mechi zao za ndani pamoja na michuano ya kimataifa. Unaonaje upambanaji wao hapa?
Jambo la kwanza, kuna utofauti hapo. Unajua nikwambie kitu kimoja. Unajua wenzetu Simba wanapocheza mchezo wowote ule, wanapocheza mchezo wowote wa ligi, dakika ya kwanza mpaka ya 30 watazame sana, huwa wanamlazimisha mpinzani aingie kwenye mfumo wao. Sawa, yani unakuta wanacheza mpira, wanacheza yani wanapambana kivyovyote, lakini mpaka mchezaji timu pinzani ingie kwenye nini? Kwenye mfumo. Na akija kwenye mfumo, hawalembi, wanafumua 3, 4, 5. Umeelewa? Kuna utofauti wa sisi Yanga. Yanga huwa tunategemea sana tushinde kipindi cha pili. Yaani kwamba tuna mbinu kwamba tuwalegeze kipindi cha pili tushinde. Sasa ile mbinu sasa hivi wapinzani wengi washaishtukia, na ndio maana sisi kushinda sasa hivi inakuwa ni ngumu. Kitu kingine, Yanga sasa hivi na mastaa wengi. Simba ina wachezaji ambao wamechukuliwa sehemu mbalimbali hasa msimu huu. Kwa wote wanajitafuta. Kwa kila mmoja anacheza kwamba nionekane na kiongozi, nionekane na kocha, nionekane na Watanzania, nionekane na ulimwengu, au nipambane nisaidie timu yangu ili nivuke hapa niende nicheze ngazi ya juu zaidi. Tofauti na Yanga. Yanga sasa hivi ukiangalia kila mchezaji ana profile kubwa. Kila mchezaji ulionaye Yanga, mchezaji yote unayemwona Yanga sasa hivi ana profile kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wakishakuwa mastaa au wakishakuwa wote wakubwa, ni vigumu sana kutoka Aziz Ki kumwambia Pacome kaba hapo, au Pacome kumwambia Aziz Ki wewe kaba unazingua. Umeelewa? Akikosea ndo kwanza anakumpa pongezi, inatosha, inatosha, pambana. Amepoteza pasi, nyanyuka, nyanyuka. Yaani kumlaumu kulaumiana hakupo. Kwa hapo kuna utofauti kwamba wenzetu Simba, umeelewa? Unaona kabisa kuna wachezaji wakubwa na wadogo, na kwamba wanapoamua kwamba wakiwasha wanakiwasha. Sisi Yanga mastani wengi. Kwa hiyo inapelekea uchezaji kidogo unarudi chini kwa sababu kila mtu anacheza anavyojisikia yeye. Yes.
Ukisikia mtu anakuambia kwamba wachezaji wa Young Africans hawana fitness, ule utayari, utimamu wa mwili hawana. Unaiona hiyo mwananchi?
Mimi nakataa na sikubaliana nayo. Sikubaliana nayo kwa sababu mimi sababu zangu zote na katika sekta hiyo mimi nazitupia kwa viongozi. Kwa nini wamemfukuza kocha? Sababu ipi iliyopelekea mfukuze kocha? Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa sehemu hii. Kocha alipofukuzwa kuna wachezaji bali walikuwa wanamkubali kocha na walikuwa hapo tayari kocha aondoke. Kuna wachezaji wamefurahia baada ya kocha kuondoka. Sawa. Lakini wachezaji ambao wanafurahia kocha kuondoka ni wachache ndani ya timu kuliko ambao walikuwa wanamkubali. Nikupe siri moja. Wachezaji wote ambao wanaanza kikosi cha kwanza wanamkubali kocha. Na wachezaji wote ambao wanaanza kikosi cha kwanza ndio tegemeo kwa timu. Wachezaji ambao wamefurahi kocha kuondoka, wale hapa ambao hawapati namba, wanaona kama kocha alikuwa anafanya anawazingua. Kwa hiyo viongozi wanapochukua maamuzi ya kumfukuza kocha kwa sababu kuna wachezaji wengine ambao ametengeneza matabaka ndani ya timu. Kwa sababu mimi siamini kwamba kocha kufukuzwa kwa sababu ya kufungwa mechi mbili, kuna kitu kipo nyuma ya carpet. Baada ya kufuatilia ndio imekuja hivi kuibuka hivi kwamba kuna wachezaji baadhi ambao walikuwa hawapati nafasi ya kwanza kikosi cha kwanza walitengeneza matabaka na wachezaji ambao wanaanza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kama kuna mzozo ndani kwa ndani. Kwa hiyo kaona hii itapelekea mwisho wa siku mvurugano mkubwa, akamfukuza. Lakini mimi naona kwenye mpira hiyo ipo kwamba lazima tu kwamba kocha aweze kupendwa na watu wote. Waangalia tunashinda. Umeelewa? Na ndio maana nasema hivi kwamba hii ya fitness ya wachezaji mimi naipinga kwa nguvu zote, kwa sababu kocha alipofukuzwa wale wachezaji kikosi cha kwanza ambao ndio walikuwa wanapata nafasi ya kuanza, wao ndio wameingia ubaridi na kunyongea. Yaani kama wamefiwa na wazazi, yaani wamekuwa kama mayatima au tuseme kama kuku vifaranga afu wamefiwa na mama yao. Kwa umeelewa? Kwa hiyo pale hawezi kuwa na utimamu kwa sababu muda wote wanawaza kwa nini kocha wetu hayupo? Kwa nini? Yaani kwamba hata wewe ingekuwa ndugu mwandishi leo hii form ya papo mtu aibe kamera yako, lazima utajisikia unyonge sana. Unawaza mwenzako bwana lazima kamera yako. Bwana mimi mwenyewe naenda kufanya interview sehemu. Kwa lazima mwanangu ananyima, lakini kutokana na nini umepoteza kilicho cha kwako. Ndio sawa sawa ndani ya Yanga sasa hivi kitu ambacho kimekuja kutokea kwamba baada ya kocha kufukuzwa Wachezaji ambao wanaanza kikosi cha kwanza wote wameingia na baridi au wamekuwa wanyonge kana kwamba wamefiwa vifaranga, wamefiwa na mama yao.
Simba unaiona ikivuka robo finali?
Yaani Simba yani sio kuiongelea maneno mengi, hiyo iko wazi.
Inajulikana.
Hiyo iko wazi.
Kwamba wanatoboa.
Kwa nini tulikuwa tunaita mwaka robo? Kwa nini tunaita mwaka robo?
Lazima wafike yani.
Wao ujiulizi kwamba kwa nini miaka yote tunaita mwaka robo? Kwa nini tunaita mwaka robo? Na ukitaka kujua hilo, wao mechi ya kwanza ambayo ni lazima ushinde ya nyumbani wameshinda. Sisi mechi yetu ya kwanza ambayo lazima ushinde nyumbani tumefungwa chuma mbili. Haijalishi umecheza vizuri umecheza vibaya, kinachotakiwa ni pointi 3. Kwamba Simba walicheza vibaya lakini walishinda nyumbani. Sisi tumecheza vizuri lakini tumefungwa nyumbani. Kwa hiyo uone kabisa kwamba kuna utofauti hapo. Hii michuano inahitaji pointi 3. Ucheze vizuri ucheze vibaya, tunahitaji pointi 3 tu.
Bwana.
Ya, ni sahihi. Tumefungwa mechi mbili mfululizo za mashindano ya klabu bingwa Afrika. Mechi ya kwanza tulipofungwa nyumbani na Al Hilal, mashabiki tulipatwa tuseme kama mchecheto au tuseme kama degedege au wasiwasi, na ikapelekea kwamba tukashindwa tumlaumu nani. Kila shabiki alikuwa anaongea kivyake. Kuna ambao walikuwa wanalaumu wachezaji, wengine wanalaumu viongozi, wengine wanalaumu kocha, hali ya kuwa kocha ndo mechi ya kwanza. Lakini baada tulipofungwa jana au tulipofungwa mechi hii, mimi nawalaumu yani nalaumu sekta zote, nitalaumu viongozi, nitalaumu wachezaji, pia nitamlaumu na kocha vile vile. Kila mmoja atapata lawama zake kwa nafasi yake. Kwanza tunaanza na viongozi. Viongozi kosa lao kubwa walipokosea, najua wanafanya kazi kubwa sana, majukumu yao wanatimiza, kulipa wachezaji mishahara, kutafuta kuwalipa nauli, kila kitu. Lakini walipofeli sehemu moja kama binadamu ya kufukuza kocha, ule kocha Gamondi walipomfukuza wakati tupo kwenye mashindano, yani mashindano muhimu, au tupo katikati ya msimu au mwanzo wa msimu, ile imepelekea mbaya sana. Na ubaya umekujaje? Ukiniuliza kwamba ubaya umekujaje, ubaya unakuja unapofukuza kocha, unapata kuna kitu ambacho utakipata katika ndani ya timu yako. Unaweza ukapata faida au ukapata hasara. Hasara utakayoipata ni kama hii sasa hivi kwamba wachezaji wameingiwa na baridi sana, wachezaji wamekuwa na pressure. Yaani kwamba viongozi walibeti kwamba tukileta kocha mpya tutapata faida kwamba wachezaji ilionyesha kwamba hawapo na utimamu wa mwili, pia kuna kama wametengeneza matabaka ndani ya timu, yani kwamba kama makundi, lakini kwamba waliobeti ni tofauti, kwamba kumbe ndio wamekuja kuharibu, kwamba walipotoka yule kocha, alipokuja kocha mpya, yani wachezaji wamekuwa na pressure sana. Kwa nini? Umeelewa? Ndio maana unakuta wachezaji wanacheza chini ya kiwango, na mfumo alileta kocha sasa hivi na mfumo uliokuwa wa kwanza ya sasa hivi ndio umekuwa tofauti. Kwa hiyo wachezaji wamefeli kufukuza yule kocha kwa sababu ya kufunga mechi mbili. Kosa la pili, lawama napelekea kwa wachezaji. Wachezaji kwanza hawachezi kitimu. Wachezaji wanacheza kwa kutegeana. Wewe haiwezekani kwamba mshapoteza mpira afu unaona kabisa peke yake Aziz Ki ndo anahangaika mbele kurani, anakimbizana peke yake. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji hawachezi kitimu, wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Sasa sijajua kwamba wanavyosema watani zetu kwamba ni shida yetu, kwamba ni kweli umri umeenda au shida iko wapi. Pia tunakuja katika swala lingine la mwisho la kocha. Kocha mimi namlaumu katika sekta moja. Kocha, kwa nini unang'ang'ania kupanga kikosi ambacho sio rafiki au kikosi ambacho sicho? Kwa nini Prince Dube unamng'ang'ania? Kwa nini Prince Dube lazima acheze? Kuna kitu gani hapa? Tuna mastreka karibia wanne ndani ya Yanga. Tuna Mzize ambaye ni majeruhi sasa hivi. Tuna Jean Baleke ambaye ndo hapati nafasi kabisa, mpaka anajiuliza kwa nini, wakati Baleke tunajua uwezo wake mkubwa sana. Umeelewa? Tuna Kennedy Musonda ambaye ndo jana ambaye nafasi ya kucheza. Pia tuna Prince Dube mwenyewe ambaye ndo ametuangusha kabisa msimu huu. Yaani sitaki hata kumzungumzia. Umeelewa? Kwa hiyo kocha, au si ukiona Prince Dube karibia mechi 3-4 anazingua, weka benchi, mwanzishe Musonda kama ulivyoanza pale benchi, tumuone nani? Jean Baleke. Musonda akitoka anaingia Jean Baleke. Full stop.
Kwa mwananchi, unavyoona ya kwamba Young Africans inafeli katika maeneo yote hayo tuliyozungumzia. Yaani uongozi una shida, lakini pia benchi la ufundi shida, wachezaji shida, na ndio maana haya yote yanatokea sasa hivi.
Yeah, of course. Yani hiyo ni sahihi kabisa kwamba benchi la ufundi lina shida lake, viongozi wana shida kwao, Sawa, mpaka na wachezaji wana shida ya kwao. Na inavyoelekea hawa wachezaji kama wataendelea kucheza hivi, yaani kama mechi ijayo tena tutafungwa tena au hata sare, yaani kwa sababu sasa hivi sisi wananchi tushakuwa wananchi wenye hasira kali, na hiyo tunasababisha na wachezaji wenyewe pamoja na viongozi. Haiwezekaniki sisi kuaminini, mtupe matumaini angalau mtupe furaha, afu nyinyi mnaenda kutuangusha. Umeelewa? Kwa hiyo inavyoendelea, inakoelekea, wakiendelea kucheza hivi, basi hawa wachezaji wa kufukuza wote. Yaani mimi siungane na mashabiki wenzangu wanaomlaumu peke yake Aziz Ki peke yake, maana kila shabiki, kila mwanachama wa Yanga utasikia Aziz Ki, Aziz Ki kama anacheza peke yake pale ndani. Haiwezekani ukamlaumu mchezaji. Samaki kaoza mmoja, wote wameoza. Yaani mimi sipo hapa mimi nimseme Aziz Ki peke yake. Mimi nalaumu timu nzima.
Unataka kusema kwamba wachezaji wa Young Africans wamekuwa wachezaji ambao yani unaweza kusema kwamba ni wachezaji ambao hawana viwango ama wabovu kama ambavyo wanazungumzwa au ni nini? Wewe unachokiona wachezaji wa Young Africans mpaka msimu huu, ukiangalia klabu bingwa katika hatua makundi, mechi mbili mnapoteza, kufungwa nyumbani na ugenini, lakini pia hata kwenye ligi ukumbuke kwamba mmefungwa michezo miwili na Tabora na Azam. Unataka kusema Yanga safari hii ni mbovu?
Yaani ndio maana nikasema hivi, samaki kaoza mmoja, wote wameoza. Yanga bado tuna quality nzuri sana ya wachezaji wazuri sana. Umeelewa? Ukiangalia ukitazama mchezaji mmoja mmoja kama Aziz Ki mwenyewe ni msimu huu tumemkata, lakini mwenye tuseme Aziz Ki mwenye historia kubwa sana katika michuano ya kimataifa mpaka ligi ya ndani. Yaani kwa kifupi ana takwimu mzuri. Pacome Zouzoua sasa hivi ukizungumza kikosi cha Yanga mchezaji tishio ni Pacome. Yawa Tohola mchezaji ambaye anategemewa sana katika safu ya ulinzi. Diarra ni kwenye golikipa ndio usiseme. Tena nataka kusahau jana kama Diarra mtu amerudisha sana mchezoni wachezaji, lakini kwamba wachezaji wenyewe ndio walizingua. Kwa hiyo kwenye ubovu kabisa kwamba wachezaji wote hawajafikia kwenye ubovu, ila kuna baadhi ya wachezaji unaona kabisa wanaenda uwanjani mechi inaanza dakika ya kwanza mpaka ya 90. Yaani hawajitumi kama walivyokuwa wajituma msimu uliopita, au hawajitumi kama tunavyotarajia sisi, hawajitumi kama sisi tulivyowatuma, hawajitumi kama sisi tunavyotaka. Yaani wanacheza kwa kujisikia wao. Unaona kabisa kwamba mchezaji anacheza chini ya kiwango. Na hiyo tunapelekea nini? Unakuta wachezaji kama labda wawili mechi imewakataa au ndo lawama zao zipo kwa wao kwamba viwango vyao vimeshuka. Lakini sasa unakuta wanavyocheza kiuvivu, pia mpira hawakabi, wakipewa pasi wanapoteza. Umeelewa? Unaona kama Aziz Ki jana, yaani amepoteza mipira mingi sana. Unaona ukipata mpira wewe mbele, mpira unarudisha nyuma, unafuata nini? Watu wanakupola, wanakushambulia.
Ukitazama mchezo wa jana, Yanga mnafungwa na MC Alger. Nadhani shida hasa ya Yanga ilikuwa nini kwa mchezo wa jana ulivyoutazama mwananchi?
Kwa mchezo wa jana hasa shida imeanzia kwa wachezaji wenyewe. Jana shida kubwa ni kwa wachezaji wenyewe. Wachezaji wamecheza chini ya kiwango sana. Wachezaji wametuangusha jana. Yaani kwenye viongozi kwa mchezo wa jana peke yake, hapo lawama tusimpe, hapo lawama simpi nani kiongozi yoyote wala simpi kocha, kwa sababu kikosi cha kwanza tu kwamba kocha nimesema yes, hapa kocha amepangia. Sawa? Ila kaja kufeli kwenye nini? Kwenye hesabu. Na kufeli kwenye hesabu kwa sababu ameanza tangia mwanzo kwamba itakiwa pale atoke Musonda aingie kama angempanga hata kuweka kwenye benchi nani Jean Baleke. Hakucheza afu sio majeruhi kwa nini? Jean Baleke wamtumii kwa nini na mchezaji wetu analipwa anafanya kila kitu? Kwa nini? Lakini kwa jana simlaumu sana kocha. Lawama kubwa mimi kwa wachezaji wenyewe. Jana wachezaji wametuangusha sana. Magoli ukiangalia tumefungwa kizembe. Umeelewa? Wanacheza ndani, yani unajua mpira siku zote yatakiwa ukimbie dakika zote 90. Wewe mtu haijalishi una mpira au hauna mpira. Ni watu wa kukimbia tu, lakini unaona jana wachezaji wanakabia macho tu. Wanakabia macho. Yaani kwamba wakipoteza mpira sana sana, yani wao wanakabia macho. Sasa kwa mchezo wa jana kiujumla, ndugu mwandishi, ukiniuliza kwamba nani alaumiwe, shida iko wapi kwa mchezo wa jana, shida ni wachezaji wenyewe, wamecheza chini ya kiwango sana. Na tukiendelea hivi, tukiendelea kucheza hivi, ndugu mwandishi, mimi nakwambia ukweli kabisa na wananchi wenzangu popote wanaposikia, hatutoboi.
Hamtoboi.
Hatutoboi.
Baada ya mchezo wa jana sasa mnatoka mnaenda kucheza mchezo wa tatu dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mnakwenda ugenini tena kukutana na TP Mazembe. Young Africans hii. Unaona safari ya Yanga na TP Mazembe itakuwaje?
mkiwa ugenini kwa Yanga hii?
Yaani unajua tulipo haya makundi yalipotoka au yalipotangazwa kundi letu kwamba sisi tupo na MC Alger, tupo na Al Hilal, tupo na TP Mazembe. Watu wengi sana mashabiki wenzangu walishangilia na baadhi ya viongozi au watendaji wa Yanga walishangilia. Mi peke yangu ndo nilisimama nikasema hili kundi gumu. Nikauliza kwa nini gumu? Nikasema kwa nini? Kwa sababu kwanza, cha kwanza TP Mazembe tumewafunga mwaka jana nje ndani. Msimu hawatokubali. Hawatokubali tuwafunge. Huo ugumu wa kwanza unapoanzia hapo. Kwa hiyo ukiniambia tumefungwa mchezo wa nyumbani na Al Hilal, tumefungwa mchezo wa ugenini na MC Alger. Tuna tena ugenini na TP Mazembe, TP Mazembe ambayo ina hasira, tuliwapiga nje ndani. Yanga ya Mayele, Yanga ya moto, Yanga imewaka kweli kweli. Si umeelewa? Tukawapiga nje ndani. Yaani wana hasira na sisi. Na wao walikuwa sisi kama, nilisema tangia awali makundi yalipotoka au yalivyotangazwa kwamba sisi kilio chetu tulikuwa tunataka tukutane na nani? Mamelodi Sundowns, tulipize kisasi.
Sio hao ambao mmekutana nao.
Sio hawa. Watu wakanibeza sana, lakini na leo tena narudia nasema hivi. Mechi tuliocheza na Al Hilal hapa nyumbani tukafunga goli 2, ilikuwa rahisi. Mechi ya MC Alger tumecheza ugenini tumefunga goli 2, ilikuwa rahisi. Mechi tunaenda kukutana na TP Mazembe tena kwao. Hii mechi ni ngumu sana ukiniuliza kwamba yani unazungumzia, yani hii mechi ngumu sana. Hii mechi ngumu sana. Na bila kupepesa macho, yani wananchi, yani tumelaumu sana huko, tumevurugana sana, lakini hii tujiandae kisaikolojia kwamba hii mechi ni mechi ngumu sana. Yani kama tumekosa matumaini kwenye mechi ya nyumbani dhidi ya Al Hilal, tumekosa matumaini ugenini dhidi ya MC Alger. Yani tusitarajie kwamba eti hichi ndio kichakato cha kutuficha, cha kujificha hapa kwa TP Mazembe. Huo ni uongo, tusidanganyane.
Lolote linaweza kwenda kutokea huko.
Yani tusidanganyane, yani tusidanganyane kabisa, yani tusidanganyane. Katika mechi ngumu kabisa kwamba naona kabisa kwamba hii hatutoboi ni ya TP Mazembe. Alafu tupo ugenini. Yes.
Mbinu za mwalimu mpya Said Ramovic, kocha wa Young Africans, unazionaje ukitazama kwa hizi mechi chache ambazo ameiongoza Young Africans toka alivyotangazwa kuwa kocha mkuu?
Yani mbinu za na Movic anaitwa Said Movic.
Said Ramovic, yeah.
Kwa kifupi mimi naona, yani mimi binafsi simshirikishi mtu yoyote. Hatuna kocha. Yani bila kumshirikisha mtu yoyote, hatuna kocha, hana mbinu. Umeelewa? Yani timu ikizidiwa hajui kwamba mtoe nani amuingize nani. Kikosi kupanga kwenyewe mpaka ashirikishe watu. Yaani kwamba mwenyewe hana maamuzi kwamba nimwanzishe nani, nani abaki, aanzishe benchi. Yaani ndugu mwandishi, yani kwa kifupi tu kwamba yani viongozi wajue kabisa kwamba hapa tumefeli na hatuna kocha. Mimi naongea na hasira sana ndugu mwandishi. Na hasira sana kwa sababu wewe uwezekaniki mechi zote, mechi 5 unapoteza, unashinda mechi moja zote, hata sare hamna. Sio nyumbani, sio ugenini, hata sare hamna. Alafu haya mashindano ni ya muhimu sana. Yaani ukipigwa umepigwa.
Kwa hiyo hapa kocha hamna.
Ndugu mwandishi, bila kupesa macho hapa kocha hamna. Sitafuti kiki, siongei kwa ubaya, lakini mimi ndo nasema kabisa.
Pila la German Machine alionekani. German Machine.
Yaani kwa kifupi tu kwamba yule mwenye akili timamu na anayetazama na kuwaza kwa jicho la mbali aone kabisa kwamba hapa hatuna kocha. Huo ni ukweli. Yaani hapa hamna cha kubembelezana, hamna cha nini, ukweli kabisa kwamba kocha hatuna. Na ingekuwa light kama na mamlaka yote ndani ya timu. Sasa hivi mimi si tulifungwa na mechi mbili. Mechi mbili ndo akafukuza Gamondi. Kwa hiyo mimi tungemfukuza kwa mechi moja tu, ile ile na Al Hilal hapa nyumbani.
Ile gusa, wanakuambia gusa nini alikuwa anasema msemaji? Gusa nini ile? Gusa chia nini ile? Pila.
Gusa one achia twende kwao. Sasa ile wachezaji baada ya kupiga pasi mbele wanapiga pasi nyuma, kila muda wanaisha pasi kwa Diarra, kila muda wanaisha pasi kwa Diarra. Na mpira unaona, kila mtu ameona, sio kama nachoongea kwamba naongea kiunafiki. Kila mtu ameona kwamba pasi nyingi zipo kwa Diarra. Yaani hata ukiangalia mchezo uliofungwa jana na MC Alger, yani aliyogusa mpira mara nyingi ni Diarra. Aidha kwa kuokoa, aidha kwa kurudishiwa na wachezaji wake.
Ndio ukasema kwamba wachezaji wa Yanga baada ya kugusa twende mbele wanagusa kurudi nyuma.
Yaani kwa kifupi, katika sekta zima ya kocha Yanga msimu huu tumefeli, na tukiendelea na kocha huyu msimu huu tutaitana wachawi, tutashikana mashati mwisho wa siku. Hatujui wa kumlaumu nani, lakini kiukweli kwamba kocha hatuna.
Bwana Mwananchi, shukrani.
Asante sana.